Tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. E Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba.
Bwana, kwa ajili ya wakati huu mgumu, Kristo Mfalme, ndani ya maisha yetu hapa duniani. Tazama Mwenyezi Mungu, Kristo Mfalme, Baba umemuita mtumishi wako, ni mama wetu, ni shemeji yetu, ni shangazi wetu. Baba, tunajua kwamba unamweka moyo yake katika mikono yako, Bwana, ili umlinde, Bwana Mwenyezi Mungu, ukamweke Kristo Mfalme mahali patakatifu. Asante Baba mbinguni kwa sababu unastahili, Bwana. Tazama Kristo Mfalme, tunapofariji, Bwana, acha tukafariji pamoja na wewe. Mungu wetu, tazama tumetembea Kristo Mfalme njiani, tumefika mahali hapa na tunaenda kuondoka katika msafara, Bwana Mwenyezi Mungu, tukikabidhi Kristo Mfalme kila mmoja Baba mikononi mwako, Bwana.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa na mimi na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ataniokoa na kila neno baya, hata niufikie ufalme wa mbingu.
Nimevipiga vita, nimevipiga.
Mweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
E Bwana wa rehema, wajalie raha. E Bwana, umjalie pumziko la milele, mwanga wa milele umwangazie. E Mungu wastahili kuimbiwa Sayuni na kutimizwa nadhiri Yerusalemu. Wewe unayesikiliza sala, kila mwanadamu aje kwako. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Linakuja kwetu tulisikize lina mwanga tena linatujenga. Neno la Bwana linakuja kwetu, tulisikize lina mwanga tena linatujenga. Ilikuwa lino lino ilikuwa limuwanga omwami tena linatujenga. Ilikuwa lino lino ilikuwa limuwanga omwami tena linatujenga. Wakristo wote njooni hapa tulisikie neno la Mungu Baba. Neno la Bwana linakuja kwetu, tulisikize neno.
Wakafanya pia mchango wa fedha, wakapata kama drakma 2,000. Yuda akazipeleka Yerusalemu kusudi wamtolee Mungu sadaka ya Malipizi kwa dhambi. Namna hiyo alitenda jambo zuri kabisa, jambo la uadilifu, akikumbuka kwamba siku moja wote watafufuka tena. Kwa maana kama hangalitumaini kwamba askari waliokufa vitani watafufuka siku moja, ingekuwa ujinga usio na maana kuwaombea wafu. Aliona hakika kwamba watu wenye kufariki kwa uchaji wa Mungu watapata tuzo zuri mno. Wazo lake lilikuwa takatifu na la ibada njema kweli. Ndiyo maana aliamuru sadaka hiyo ya malipizi itolewe kwa ajili ya wafu, ili waondolewe dhambi zao. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunipumzisha katika malisho mabichi, hunipeleka kwenye maji matulivu, hunipatia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, huniongoza katika njia zilizo sawa, kwa ajili la jina lake. Hata nijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe u pamoja nami, na fimbo yako na bara yako vitatuliza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Lakini Baba yangu ametaka haya, kila amwonaye Mwana na kumsadiki awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, si Musa aliyewapa mkate toka mbinguni, bali ni Baba yangu Awapaye mkate halisi toka mbinguni. Kwa maana mkate wa Mungu ni ule ushukao toka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Wakamwambia, Bwana, utupe mkate huo siku zote. Yesu akawaambia, mimi ni mkate wa uzima, ajaye kwangu hataona tena njaa, anisadikie hataona tena kiu. Lakini nimekwisha kuambia, kuniona mnaniona, lakini kusadiki hamnisadiki. Wote anipao Baba watakuja kwangu, tena mtu anayekuja kwangu sitamfukuza. Kwa maana sikushuka toka mbinguni ili nifanye nipendavyo mwenyewe, bali nifanyaye atakayo yeye aliyenituma. Naye aliyenituma ametaka kile alichonipa nisikipoteze, bali nikifufue siku ya mwisho. Lakini Baba yangu ametaka haya, kila amwonaye mwana na kumsadiki awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Apate kumpumzisha jinsi alivyotuahidi ya kwamba kila mmoja aliyemwamini Kristo na kushiriki utukufu wake hapa duniani kupitia sakramenti, hivyo basi siku ya mwisho maisha iweze kubadilishwa kutoka kwa hii maisha ya mauti na apate maisha idumuyo milele. Tukikusanyika hapa, tuko hapa kwa ajili ya mambo matatu muhimu. Kwanza, tuko hapa ili tupate kumwombea dada yetu Consolata, Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu. Kutokana na somo tumesikia somo la kwanza, kitabu cha pili cha Makabayo 12:40 hadi 46, ni kwamba kulikuwa na watu walikuwa wakishambulia wana wa Israeli. Hivyo basi wana wa Israeli wakiongozwa na jemedari Yuda, sio yule Yuda aliyemsaliti Yesu, bali ni Yuda jemedari aliyeongoza wanajeshi waliokuwa wakipambana ili walinde imani yao, imani tuliyopokezwa, imani ya Mungu wa kweli. Lakini katika kupambana kwao, wengine wao walipotea njia. Hata sisi katika kupambana kwetu, maisha ya kidunia inaweza katufanya tupoteze njia zetu inazotuelekeza kwa njia ya haki. Hivyo basi Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye huruma. Hata ikiwa tutapotea njia, tukiomba msamaha atatusamehe. Ndiposa tumesikia wana wa Israeli waliomba msamaha, sio kwa ajili yao tu walio hai, bali hata kwa ajili ya wale waliolala. Na tunasikia jemedari akiomba wenzake waweze kukusanya kiasi fulani ya fedha wapeleke Yerusalemu ili waweze kutolea sadaka wenzao waliolala kwa ajili ya kuwaombea msamaha kwake Mungu Mwenyezi. Na tunaambiwa alifanya hivyo kwa sababu aliamini katika ufufuko. Asingeamini katika ufufuko, basi alichokifanya ingekuwa bure. Mimi na wewe tunaamini katika ufufuko, ndiposa tuko hapa wakati huu kwa hii ibada ya misa takatifu tukiombea Consolata, tukitambua ya kwamba siku ya mwisho atafufuliwa kutoka wafu. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza tuko hapa, ili ikiwa alifanya jambo lolote lisilo la haki mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu, Mwenyezi Mungu aweze kumwondolea na ahesabiwe haki, kwa sababu ni kazi yetu sisi tulio hai kuwaombea wenzetu waliolala. Ndio maana hata mwezi tuliomaliza ya Novemba ilikuwa mwezi wa kuombea marehemu zetu, na kwa kweli Mungu wetu amesikia sala zetu, na tunaamini ya kwamba Consolata ataondolewa yale yote aliyofanya.
isiyo ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi na wewe hatuwezi tukajigamba tungali hapa duniani ya kwamba tumekamilika. Ni Mungu tu ndiye mkamilifu. Kila mmoja wetu kuna kasoro. Hivyo basi tukishalala tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusafisha kutokana na hali yetu isiyokamilika, kwa sababu hatuwezi tukarudi kwake tukiwa katika hali isiyokamilika. Lazima tuondolee dhambi zetu kwanza, na ndio maana tuko hapa ili tumbembeleze Mwenyezi Mungu kupitia hii sala ya ibada ya misa takatifu, amuondolee dada yetu yale yasiyostahili mbele yake Mwenyezi Mungu.
Baba mtende na tuombe.
Sala kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Ee Mungu Mwenyezi, kwa kuwa kuna kilio kila mahali hapa nchini Kenya. Ee Mungu Mwenyezi, kwa sababu ya hao viongozi wetu, Baba, wape neema, wape akili njema ili waweze kuongoza nchi ya Kenya kwa umaarufu. Ee Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya familia zetu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru Baba ni kwa ajili ya familia ya Mama Consilata. Baba, hasa familia hii, tazama tunaikabidhi mikononi mwako kwa wakati huu Baba. Ninaomba Yesu wajalie familia hii umoja, amani na upendo, ili Baba waweze kukamilisha safari ya mama kwa utulivu. Na tuombe.
Sala kwa ajili ya wagonjwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tazama wale ambao walikuwa wanaugua maradhi mbalimbali mahospitalini na nyumbani, wape afya njema ili waweze kurudi na kutukuza jina lako. Na tuombe.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akashukuru, akiubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Consolata, Mtakatifu Rosa wa Lima, watakatifu wote ambao tunaotegemea kupata daima msaada wa mwombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Makadima, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Consolata uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake. Sisi ambapo utawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini, hapo utaufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi. Yote uliyoyatenda juu yangu, nashindwa kusimulia Baba yangu. Machozi yenye upendo na furaha, tazama yamenipamba shavu langu.
Tafadhali watu wasiondoke, haswa wale wenye walienda kwa msafara. Natumai hatutakuwa na matangazo mengine mengi, ni hayo tu, mengine baada ya misa.
Asanteni sana wanakwaya na Wakristo na waombolezaji wote kwa kusimama na familia. Ni ishara ya upendo na vile vile ni moja kazi ya kati ya kazi ama matendo ya huruma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Watoto baraka nyingi wapate kuzaliwa mara ya pili katika uzima na kimungu kwa ubatizo. E Bwana, twakuomba. E Mungu wajalie watu wako afya ya mwili na roho ili waweze kumtumikia maisha yao yote. Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Utujalie nasi tukumbuke daima kuwa sisi sote tu wanao kutokana na ubatizo wetu. Unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Leo tunatimiza kazi ya kumwaga dada yetu Consolata kama desturi ya waamini. Naomba kwa matumaini Mungu afufue mwili wake huyu Consolata, dada yake na muamini wake siku ya mwisho. Alizaliwa upya kwa ubatizo. Tunasadiki kwamba amekwisha ingia katika makao ya Baba yake mbinguni.
Mungu Baba Mwenyezi, tupo hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. E Mungu Baba Mwenyezi, tupo hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, Wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zema zako, maana zimekuwapo tokea zamani. E Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zema zako, maana zimekuwapo tokea zamani. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee